Bwana, siku zimekaribia kufika, joto la dabi ya Kariakoo linaendelea kuwakawaka hivi. Tuko naye GB64 kupiga naye mbili tatu kuelekea mchezo huo. Bwana GB, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ramadhani ile hiyo,
Ramadhani al-Karimu hii bwana.
naona umechoka.
Somo nafsi, lazima tuchoke, si unajua? Saumu hii, funga upate afya. Sijachoshwa na saumu.
Ndio,
Saumu ndio inanipa afya. Kwa hiyo sijachoshwa na saumu. Ni joto kali sasa hivi na joto la dabi lishaanza kuingia ingia watu milini.
ndio,
Kwa hiyo na sisi wale wafia timu.
yeah.
Si unajua kanuni ya mfia timu. Mfia timu kanuni yake anakwambia aamini mpaka aone, na akiona yeye anaendelea kubisha. Ndio mfia timu. Kwa hiyo wafia timu wote sasa hivi, wafia timu wote sasa hivi joto limekuwa kali sana.
Una maana gani ticha kwanza?
Yaani mimi siamini mpaka nione, na nikiona huwa anaendelea kubisha. Mfia timu wa Simba ndio kanuni yetu, si wafia timu.
Sasa hiyo ni kama kodi hivi ticha. Kwanza kabla ya kwenda mbali, hebu tufungulie hii kodi ina maana gani?
Yaani hawa mabwege wanasema kwamba watatupiga mara tano. Sasa sisi wafia timu tunasema tuamini mpaka tuone, na tukiona tutaendelea kubisha.
Yaani kwamba hata akiwafunga mara tano, yani mtaendelea kubisha,
Hawana uwezo huo. Wakitufunga mara tano mimi nitahamia Yanga.
maana wanakutazama ticha.
Wakitufunga hii mechi ya kesho kutwa hii, Yanga kapuruchuka sare. Wakitufunga hii mechi mimi nahamia Yanga. Yaani haiwezekani Yanga atufunge mara tano mfululizo, hicho kitu hakipo.
Sababu za kujiamini hivyo na ahadi hii ambayo unaiweka ticha ni ipi? Mbona kama unajiamini sana?
Kwanza Simba inapokaa kwenye slogani yetu, hakuna hata mwaka mmoja Simba imekaa katika slogani ya Simba nguvu moja afu Yanga akapata matokeo. Simba ikikaa katika slogani yake ya nguvu moja, huwa mara nyingi Yanga lazima afunge. Kwa sababu nina vitu vyote vinne vya kimpira, nina utawala bora, utawala umetulia, hauna mpasuko, haujagawanyika. Umeelewa bwana? Ukija nina kikosi bora, nina benchi la ufundi bora, alafu nina mashabiki bora. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa. Kuna wale baadhi ya mashabiki wanasema kwamba wanawashawishi watu tusiende uwanjani sijui nini, kwa sababu wao wana shughuli zao zingine. Wana Simba wote, hata kama mechi ni ya Yanga, sisi tunakwenda uwanjani. Mimi siangalie 5,000, 10,000 wala 30,000 eti kwa sababu tunawapa Yanga. Sisi tunachoangalia kwenda kuisupport timu. Hapa ndio utapata real fans wa Simba na wale mashabiki oya oya wanaopenda penda masuala ya kula kula.
Wanatamba wanasema tangu kuingia mzunguko wa pili wamekuwa na kikosi bora zaidi ya kile ambacho walichokuwa nacho, na mzunguko huu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kukutana kile ambacho walikutana nacho mzunguko wa kwanza.
Katika mzunguko huu wa pili, hebu jiulize kamfunga nani ambaye hana nembo ya GSM? Huu mzunguko wa pili amekutana na timu gani ambayo haina nembo ya GSM? Kakutana na JKT tu ndio ambayo haina nembo ya GSM, katoa sare. Si umeelewa? Kakutana na KMC ana nembo ya GSM, lakini kule kuna Abbas Tarimba ambaye ni mwanachama wao wa Yanga, ndio mbunge wa jimbo la Kinondoni.
Ndio. Ken Gold nao si ni kama hawana hivi
Umeelewa? Ken Gold tayari ameshachukua udhamini wa nani? Wa GSM. Ken Gold hujaona? Ken Gold tayari anadhaminiwa na Jibusti nayo familia.
kwa familia,
Lakini timu yoyote ambayo haina udhamini wa GSM, Yanga aliyokutana nayo katika hili duru la kwanza na duru la pili zote zimefanya nini? Zimempoteza. Na timu ya pili ni hapa Simba. Hata duru la kwanza Simba haina udhamini wa GSM, wametufunga kisheria tu, lakini ukija kabisa kihaki, sisi tumefungwa na Kayoko. Yanga kutufunga zile mechi. Kwa nini sasa timu zote ambazo hazina udhamini wa GSM zinaisumbua Yanga? Timu zenye udhamini wa GSM ndizo zote alizozifunga. Kwa hata ile duru la pili, timu ambazo hazina udhamini wa GSM zimemsumbua. Bado Simba, bado Azam, bado Tabora. Atadondosha sana.
nitaangusha sana.
Mimi tarehe 9 sina wasiwasi.
Tarehe 9, tarehe 8 ticha,
Tarehe 9.
unawachanganya.
Tarehe 9. Mechi ni tarehe 9. Tarehe 8 mwisho saa 12. Mechi saa 1 hii. Mechi ni tarehe 9. Kama hawajui sasa hii mechi ni tarehe 9.
Kwa hiyo
Na ukichukua tarehe 9 ukijumlisha na namba 40 ya nyota ya Yanga unapata 49, igawanyike kwa mbili. Yanga hii mechi sio yake. Ukichukua 41 ya Simba ukijumlisha na 9 unapata 50. Inagawanyika kwa ngapi? Inagawanyika kwa mbili ambao unapata 25. Yanga anakufa kuanzia goli mbili hii mechi.
goli
Mbili hii mechi.
ticha, tupo bana, maneno unayamaliza ticha.
Nakwambia Yanga anakufa hii mechi. Yanga akimfunga Simba hii mechi, mimi naama nahamia Yanga.
Ndio utaweza? Umeelewa? Yaani nina uhakika na ninachokiongea. Hii mechi inachezwa tarehe 9. Na Yanga hajawahi kumfunga. Wewe unaweza ukanipa mwaka Yanga amemfunga Simba. Meja hapo mshabiki wao wa Yanga. Aniambie ni mwaka gani Yanga amefunga Simba usiku? Kwa sababu Simba kwanza, nature ya Simba kibiolojia usiku ndo anaona zaidi, macho yake yanakuwa yanawaka kama tochi.
Ticha, goli 5 zile zilikuwa usiku.
Kaka, mimi nipo hapa, nipo kwa Shebi. Shebi Dunga Makeke, si unamwona hapo?
Ndio.
Niko kwa saibangu humo na Simba mwenzangu, na ndio maana nimekuja hapa. Mimi ni mwezi wa Ramadhani wote niko hapa namsaidia kazi, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa kutengeneza vitafunwa. Niko hapa natengeneza keki. Kwa hiyo yeyote anayetaka keki, umeelewa bwana eh? Amuone GB64 kwenye namba yake au amtafute Dunga katika Instagram yake, atakuja kupata keki iliyokuwa safi kabisa. Mimi nipo hapa, utakuja kuniambia utazirudisha hizi mic hapa.
Sawa sawa.
Jumatatu hapa utazirudisha hapa kwa Dunga Shebi Makeki. Utakuja kuzirudisha hizi mic hapa Riverside hapa.
Sasa ticha, turudi kwenye mchezo wenyewe. Wekundu wa Msimbazi Simba, muna michezo minne hamjapata ushindi kwa mtani. Mnaelekea kwenye mchezo wa tano. Mchezo huu una maana gani kwa upande wenu, hasa pia mkiwa mnalitafuta taji ambalo mmelipoteza takriban misimu mitatu iliyopita?
She, mimi nilishakwambia ushawahi kuishi kwenye kijiji msimu wa maembe?
Ya hatari.
Unaenda siku ya kwanza unaokota embe tano, unaenda siku ya pili unaokota embe mbili, unaenda siku ya tatu unaokota embe moja, unaenda siku ya nne embe hakuna, unaikuta imeoza ubazi. Ukienda tena utakuta embe, utakutana na nyota ya kijani, atakunyoka kijani, atakugonga. Ndio Yanga sasa. Katufunga tano, katufunga mbili, katufunga moja, kaja katuzulumu. Umenielewa bwana eh? Ile mimi nahesabu ni sawa sawa kuokota kitu. Sasa hii anakuja kukutana na nyoka wa kijani. Hii mechi Yanga hatoki. Hii mechi Yanga hatoki. Kwa sababu unapozungumzia dabi unaweza ukazungumzia pande mbili. Ki science ya mpira na unaweza ukazungumzia traditional. Ki science ya mpira Yanga ameshafungwa. Kwa sababu average ya umri wa wachezaji wa Simba wana uwezo wa kutoa commitment ya 90% tofauti na wachezaji wa Yanga. Average ya umri wa wachezaji wa Simba miaka 23. Average ya umri wa wachezaji wa Yanga miaka 29.7. Inakimbilia kwenye 30 huko. Kwa hiyo kwenye commitment na mpira sasa hivi unahitaji vitu vitatu: commitment, space na time. You must know at what time do you defense, you must know at what time do you attack, you must know at what time do you hold. Si umeelewa? You must know a time for making a chance. How can you use a chance? How can you stop a chance? Si umeelewa? Alafu commitment. Kwenye commitment sasa hapo. Commitment inatolewa na wachezaji wadogo kwa sababu wachezaji wadogo huwa wanakuwa na natural morality. Yani ile demand, natural demand kwamba I want to go somewhere from Simba. I want to turn Simba the display so as to go somewhere. Si umeelewa?
Kizungu hicho sasa.
Sasa mwite mshabiki wa Yanga kama anaweza kaongea haya mambo. Si umenipata hapo? Sisi tunaongea kitaalamu.
Ndio mpira.
Lazima mchezaji ya timu iwe inacheza kwa vipindi, ijue kipindi gani inakaba, kipindi gani inazuia, kipindi gani inashambulia, kipindi gani inachezea mpira. Ndio Simba Sports Club.
So gusa chia twende kwao.
Muda gani unatengeneza nafasi, muda gani unatumia nafasi, muda gani unazuia nafasi. Umeelewa?
Ndio.
Kama Gusa Achia angekuwa anafanya kazi, Msiaja yule angekuwa yule Msiaja kama angekutana na Simba yule, ndo angekutana na Gusa Achia yenyewe sasa. Simba ndio timu pekee inaongoza kwa kupiga pasi nyingi. Pasi 668 imevunja rekodi katika mashindano ya CAF. Klabu bingwa na shirikisho kote, hakuna timu iliyopiga pasi hizo. Hata National Mamelodi Sundowns Brazilian of Africa na akashindwa kupiga hizo pasi. Mechi na klabu Constantine ile pasi 668. Kwa hiyo mimi nina utawala bora chini ya mwenyekiti wangu Mangungu. Umeelewa bwana, na kamati zake. Umeelewa bwana, chini ya boss Mo Dewji. Umeelewa bwana, na baba wa Mo Dewji, Azim Dewji ndio mwenye timu yake sasa hivi anatembea na timu.
Amerudi.
Amerudi. Anakwambia lazima kombe lililopoteza mwaka 93 lazima lirudi. Kwa hiyo sisi tuna matarajio makubwa. Alafu we want to turn League of Tanzania, sir, to get game intensity so as to make our team good, so as to perform well katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo sisi hatutumii ujanja ujanja.
Hapa ticha sasa utanifanya na mimi nianze kumwaga ungenge sasa.
Hey, sio watu wa Simba bwana, tuko vizuri.
Ndio.
Umeelewa bwana? Sisi tunahitaji kuyageuza haya mashindano ili tupate game intensity katika kuiandaa timu katika kwenda kuelekea mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hatuhitaji ujanja ujanja. Sisi tunachohitaji game fair. Refari atakayepangwa yoyote yule, hata Kayoko arudishwe tena, mchawi mpe mwanao.
Unaweza ukamrudisha asije akarudia madudu yake, akatuchezeshia vizuri. Sisi tunachotaka game fair. Kwenye penalti funika penalti.
Ndio.
Kwa sababu nina uhakika kuna penalti zaidi ya mbili. Uwezo ukacheza na Simba bila kusababisha penalti. Uwezo ukawa na Kibu huko na Mpanzu alafu tukose penalti. Una Ateba alafu tukose penalti. Si umeelewa? Alafu mpigaji wa penalti tunaye. Dogo penalti 10 zote kati ya kambani. Wewe unafanya masahara.
Kwa hiyo unajua kabisa ni Jumamosi tu talipo.
Mechi Jumamosi penalti zipo, sio ipo, zipo. Kwani Yanga kuja hajawahi kusababisha penalti tatu? 2012 Msajigwa yule na Okwi. Sasa Okwi yupo, Kibu Denis ndio Okwi yupo, Mpanzu yule zaidi ya Okwi. Umeelewa? Sasa unaachaje kusababisha penalti? Yaani ninaamini kabisa. Yaani Israeli Mwenda amkabe Mpanzu. Astaghfirullah alazim. Yalla ya'lam.
Uamini macho yako.
Ha! Israeli Mwenda amkabe Mpanzu. Hey. Mayo utaona kitakachotokea tarehe 8. Mimi nakwambia malalamiko yatakuwa mengi mno. Mimi ninachotaka refa awe fair. Tuta tuta, faulo faulo, kadi kadi. Yaani red card ipo.
Hata kama kwa upande wa Simba.
Nakwambia popote pale red card ipo na penalti zipo. Simba mabeki wangu mimi, beki wangu mimi hana kadi ya njano mpaka sasa hivi. Ana kadi moja tu nadhani, Abdurazak Hamza.
Hamza.
Beki mstaarabu mno. Hata Shemaloni ana kadi mbili. Tuna mabeki wastaarabu mno, yaani wao wanachoangalia ni mpira tu. Hawaangalii mwili wako.
Mpira sio vita.
Kwa hiyo kwenye commitment mimi sina wasiwasi. Wachezaji wa Simba kwanza wengi umri wao ni mdogo. Kwa hiyo commitment zao zinatengenezwa naturally, sio artificial mpaka waibue si milioni 400, si milioni 500. Wale wana natural morality ambayo inaenda kutengeneza natural nini? Natural demand. Natural demand ndio inaenda kutengeneza nature ya kuwa na good commitment ya 90% katika kuipambania timu. Kwa hiyo hii mechi ni kazi na umri. Leo uwezo ukamweka Mudathir Yahya na Aucho, alafu pale kuna Kagoma, alafu kuna Deborah Fernandez au kuna Fabrice Luamba Ngoma katikati, alafu wetu unatafuta bato hapo. Una bato hapo? Hapo hakuna bato, hapo kuna mtu atakamata jezi. Si umeelewa?
Sema unasema kuna mtu atakamata jezi kama namuona Joshua Mutale hivi nafasi yake.
Oh, mimi nakwambia kuna balaa zito. Sasa wewe wakati Kibu yuko ndani, Kibu kashacheza dakika 60 kachoka, anaingia Joshua Mutale. Speed meter SRG. Yaani balaa zito, kuna Ladack Chasambi yuko nje. Yaani Simba nje mtiti ndani mtiti, kajisemea Makonde. Ukitema mchale ukimungunya mchale. Mimi nakwambia Jumamosi maafa makubwa, ambulance zitakuwa nyingi sana pale. Lakini hawatufungi.
Sasa teacher, tuje hapa bana. Malalamiko yamekuwa mengi sana kuelekea mchezo huu na kabla hata michezo, hasa eneo la waamuzi, lakini pia kwa TFF na bodi ya ligi. Labda una maoni gani na ushauri gani kwa hao wenye mamlaka, kwa maana TFF, bodi ya ligi, lakini pia wale ambao watapewa haki ya kusimamia zile sheria 17 za mpira kwenye mchezo huo?
Kwanza wanatakiwa wamuogope Mungu. Yaani bodi ya ligi, watu wa TFF, ile kamati si ya kupanga marefa, wanatakiwa na pamoja na marefari wenyewe watakaowekwa, wanatakiwa wawe na hofu ya Mungu. Kwa sababu ile dabi imebeba mamilioni. Sio, yani mimi ni mtu wa Simba, sitaki refari aje apangwe aipendelee Simba au aipendelee Yanga, kwa sababu hizi timu zimebeba mamilioni ya watu. Zaidi ya takriban 20 million of people wako nyuma ya nini ya hizi timu. Umeelewa? Pindi matokeo ya kidhalili ya mabaya yakitokea, ya dhuluma. Unajua matokeo yakitokea ya kihalali huwa mara nyingi mtu anakuwa na tolerance, ana appreciate, sio?
Yeah.
Lakini matokeo yakitokea ya kidhuluma huwa yanasababisha madhara makubwa sana. Watu wanakufa, watu wanapata stroke. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona kwamba umedhulumu wachezaji 11 wa Simba na viongozi wa Simba, kumbe hujadhulumu viongozi wa Simba wala wachezaji wa Simba. Wewe umedhulumu mamilioni ya watu, umesababisha vifo, umesababisha watu wapate stroke, umesababisha mambo ya aina mbalimbali. Umesababisha watu makazini wasiende, umesababisha watu washindwe kufanya shughuli za serikali. Kuna viongozi wa serikali ambao wana mapenzi na Simba na Yanga. Kwa hiyo tucheze fair. Umeelewa eh? Play fair to be positive basi, ili uokoe maisha ya hawa watu. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia ukaona effect yake ndogo, kumbe kuna effect kubwa sana. Lakini kesho mbele ya Allah utakuwa na cha kujibu. Wewe ulisababisha watu wafe takriban 40 kwa sababu ya upendeleo wako kijinga. Umetoa penalti ambayo si penalti, au umewanyima watu penalti au umewakatalia goli lao. Watu wanakufa na mapresha. Umeelewa? Una dhima mbele ya Allah kesho kwenda kujibu. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini sana. Huu mchezo umebeba, yani umebeba taswira ya nchi.
Ticha, kuelekea dabi ya Kariakoo, Upande wa pili kaonekana kunguru kachukua bipsi. Inaashiria nini?
Sio kunguru yule, ni mwewe. Mwewe kachukua bipsi. Ni vitu vya kawaida tu bwana, hivyo ni vitu vya kawaida wala visiwatie uoga. Tunachoangalia ni ubora wa kikosi. Unajua dabi sasa hivi imebadilika tofauti na yale mambo ya kizamani zamani. Tuachane na imani za kishirikina. Sawa eh? Mpira sasa hivi watu wamewekeza. Umeelewa? Wewe ukiwa na timu bora, umewekeza vizuri, umeandaa kikosi chako, unaenda kupata matokeo. Lakini hizi imani zile za kizamani zamani zinatakiwa sasa hivi tuepukane nazo, kwa sababu dabi yetu sasa hivi na takriban inashika nafasi ya 3 barani Afrika. Kwa hiyo tukiendekeza imani za kishirikina sana zinakuwa
Upande wa pili aliogopa.
Bado wanaendelea kuogopa, lakini ni wao, kwa sababu wao wamezoea ushirikina, ndio maana wanaona kila kitu watakachokiona wanaona ushirikina. Kwani ule huyo kunguru au huyo mwewe ameandikwa ana lebo ya Simba, ana logo ya Simba? Yule ni mdudu tu. Kunguru anaiba mpaka kofia ya shehe. Kofia ya shehe ile anaidokoa anaondoka nayo. Kunguru anaiba nyama, anakamata kuku, anakamata nini. Sasa bipsi ina jasho, ina harufu, inawezekana ikawa, umeelewa bwana? Ni vitu vya kawaida sana hivyo kwenye mpira, wasiogope.
Ticha, kwenye makaratasi wachambuzi wa masuala ya kabumbu Tanzania, kwenye mchezo huu Simba Sport Club wamempa kama anaingia kama underdog kwa Young Africans.
Huwezi ukazuia mitazamo ya watu. Sawa, huwezi ukazuia mitazamo ya watu, alafu ni vizuri kwetu. Kwa sababu siku zote ukiambiwa wewe ni mdogo, umeelewa bwana eh? Inawezekana ikawa na advantage kwako. Kwa sababu Yanga yeye atajiamini kwa sababu alishamfunga Yanga Simba mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Simba yeye ataingia kwa tahadhari kubwa kwa sababu yeye anajua ameshafungwa mara ngapi? Mara 4. Kwa hiyo advantage kubwa iko kwa Simba katika kupata matokeo kwenye mechi hii.
Washabiki wa upande wa pili wanakiamini sana kikosi chao, wanasema kuwa wenyewe quality ndio inaamua mechi zao, na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walivyokuwa wanalalamikia ni swala la waamuzi, na za ndani zinasemekana Arajiga anapewa kipenga.
Sisi refari yoyote atakayepewa kipenga, tunachohitaji game fair. Achezeshe mpira kwa kutumia sheria 17 na kanuni zake. Umeelewa bwana eh? Awe na fairness. Lakini swala la kuchagua marefa sisi sio kazi yetu, hiyo ni kazi ya bodi ya ligi na kamati ya marefa ndio atakaopanga ni refari. Sisi Simba kazi yetu kucheza mpira tu.
Aje yoyote tu.
Sisi tushaamua do or die. Sasa wewe utaongea masuala ya marefa. Kuna mtu kazamini timu 9, timu 8. Sasa nao utapiga kelele ya nini? Refa anasaidia nini? Kwa hiyo mechi moja upigie kelele. Kuna mtu ana mechi 9 anacheza bila shaka, ana uhakika kupata pointi 40 na kitu.
Apata matokeo.
Anapata matokeo kiulaini tu kabisa. Na ndio mechi walizoshinda. Mechi zote ambazo hazina udhamini wa GSM wala matokeo kwao yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Yaani vyovyote sisi tuko tayari kwa lolote lile.
Kwa lolote waje.
Yaani kwa vyovyote vile waje. Na ndio maana tumesema hii dabi haina kipengele, kipengele ukilete wewe.
Ila idabi kama imepoa hivi, kama imesusa hivi upande wa pili.
Dabi ni ya kwao. Mechi si ya kwao, wao ndio wameipozesha kwa sababu hawajui hamasa. Simba ni watu wakubwa wa hamasa. Ingekuwa dabi yetu hii ungeiona jinsi ndio ingefanya nini? Ingechangamka. Lakini kwa sababu ni ya kwao, na sio watu wa hamasa. Hata mechi zao za kimataifa ziangalie. Dabi utafikiri hakuna dabi. Imepooza mtaani kuko kau. Umeona sisi tunajiandaa, tushakata tiketi zetu, tunaelekea kwenye nini? Kwenda kuisupport timu yetu. Lakini masuala ya hamasa ni wao kwa sababu ni mechi yao, si yetu.
Au ticha, kutokana na matokeo ambayo mliyapata, watu wanakuwa wanyonge.
Sio sisi, si haituhusu. Mwenye mechi ndo anaipozesha mechi, anaipozesha dabi. Mwenyeji ndo anaipozesha nini? Anaipozesha dabi. Promo imekuwa ndogo sana. Simba sisi hatuna wasiwasi juu ya hilo. Wala hatuna wasiwasi juu ya leo. Kwanza dabi sisi tunaichukulia ni mechi ya kawaida sana.
Mechi ya kawaida mno.
Kama mazoezi kuelekea mashindano ya kimataifa.
Kwa mazoezi ya kwenda kumba
Mazoezi ya kwenda kumvaa Al Masry. Nini mazoezi? Ni part of what, part of what? Part of practice kwa Simba Sports Club, kwa sababu sisi tumo, wao hawamo. Wao kwao ndio kama ndio ligi. Sisi kwetu ni kama mazoezi. Kwa hiyo tunachukulia ni mechi ya kawaida sana. Kwa hiyo hatuwezi ukaipa ukubwa wa hivyo. Ni vitu vya kawaida sana kwenye dabi.
Ticha, maafisa habari wawili wameitwa kwenye kamati ya maadili. Hii pengine kutokana na mchezo au kuna kitu ambacho kuna kodi ambayo ipo ticha?
Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya TFF wenyewe na waandishi wa habari kwamba mabwana wameitwa pale, kuna makosa wameyafanya, wameitwa kwenye kamati ya nini ya masaa 72 kwenda kufanya nini? Kwenda kusomewa mashtaka yao. Sasa mpaka sasa hivi mashtaka hayajajulikana. Kwa hiyo tuachie wenyewe, watakuja watatangaza. Lakini Mimi nadhani ni pati ya kuisababisha mechi labda iwe na nini na nani fulani na kuwashusha wasio wanaongea vitu ambavyo havina usahihi katika mpira wa nini, mpira wa Tanzania.
Au anapunguza makali ya huu mchezo.
Hapana, hapana, hapana. Kuna vitu inawezekana wale ni binadamu wameteleza, wao wameviona kama kamati ya ligi, kwa hiyo wameona bora wawaite wafanye nini, wawaase ili wasiendelee kuviongea.
Ticha, mnaenda kukutana na safu ya ushambuliaji bora sana na nyie ni safu ya ulinzi bora sana ticha. Huu mchezo huu ni hatari ticha.
Mimi nadhani safu ya ushambuliaji bora ni safu ya Simba.
Sio ya upande wa pili. Ndio na magoli mengi ticha.
Wana magoli mengi, wamemfunga nani? Yaani wewe uifungi timu mpaka uone imeandikwa nembo GSM, Jiboost sijui nini, haya ndio ifunge. Yanga akakutana na Azam wana udhamini wa GSM, wamefunga magoli mangapi? Wamekutana na Tabora, wamefunga magoli mangapi?
Moja.
Wamekutana na JKT Tanzania, wamefunga magoli mangapi? Wote hawa wamekutana na Simba, wamefunga goli.
Moja.
Wamefunga wao. Sikafunga Kijili. Kwa hiyo wewe timu yako iwe nzuri na timu ambazo zina udhamini wa bosi wako. Lakini timu ambazo hazina udhamini wa bosi wako wewe ufungi. Dube hajafunga goli hata moja kwenye timu yoyote ambayo haina nembo ya GSM.
Hajafunga goli hata moja.
Hajafunga.
Umemsikia Aziz Ki huko anasema tarehe 8 kuna zawadi kwa Mavunde. Najua akishasema hivyo tu kuna jambo.
Huyu ni unajua akashaingia ingia kwenye mitandao, mambo ya mitandao na kashakuwa Mtanzania tayari. Kwa anakuwa naye kiroporopo. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kabisa na Hamisa Mobetto.
Ni Aziz Ki sio Hamisa.
Si baba Hamisa bwana. Ndio maana kwa sababu wote mwili mmoja wale. Huyu Azizi ukimwita Hamisa, Hamisa ukimwita Azizi sawa. Wote wale ni mwili mmoja sasa.
Ila ameonekana kuwa na performance nzuri kwa siku za hivi karibuni. Amuofi teacher.
Amecheza na nani? Wewe utakuja kuona hiyo tarehe 9.
Tutakuja kuona.
Tarehe 9.
Kuna watu wanasema za ndani kama Kapombe atakosekana hivi.
Akikosekana Kapombe kuna Duchu, kuna Kijili. Simba tuna kikosi kipana. Tuna wachezaji ambao wanaweza wakakupa kitu kile kile ambacho mwenzie alikuwa anafanya anakitoa. Kwa hiyo ulitarajia na Costa atacheza nani Duchu alafu atakupa kitu kama kile.
Sikutarajia.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Simba tuna kikosi kipana. Ulitarajia Ngoma ataanzia benchi alafu aanze Mavambo alafu akupe kitu kile kile. Kwa hiyo ndio Simba ilivyo, ni Simba imejengwa katika misingi hiyo. Fadlu Davids ana uwezo wa kutumia mchezaji yoyote akakupa kitu.
Mechi ya tarehe 8 pengine upande wa pili wanasema ndio mwisho wa Fadlu.
Sio tarehe 8, mechi ni tarehe 9.
Mechi tarehe 9.
Mara ya kwanza walizungumza kwamba Fadlu hatofikisha nini Christmas. Ali wameshaondoa wao walimu wangapi?
Watatu mpaka sasa hivi.
Si ndio eh? Kwa hiyo Fadlu bado yupo anadunda sana. Kwa hiyo mimi nadhani ni mwalimu huyu ndio mwisho wa mwalimu wao. Wakizungumza kinarudi kwao. Kama round goes around.
Huyu Hamdun.
Huyu inawezekana mwalimu wao ndio ikawa safari.
Kwa performance hii kweli teacher.
Performance ipo, wamecheza na nani? Wamecheza na timu ambazo zina udhamini wa GSM bwana.
Anaenda kukutana na Simba Sport Club mnyama.
Unaenda kukutana na mnyama. Sasa wewe utakuja kuona mwenyewe. Wewe tukutane tarehe Jumatatu, tukutane hapa kwa Shebi Dunga nini?
Shebi Dunga.
Shebi Dunga keki.
Kweli Shebi Dunga.
Mtaalamu wa kutengeneza keki huyu East Africa. Wewe njoo hapa basi Jumatatu mimi utanikuta. Mimi hapa ndo ofisini kwangu sasa hivi muda wote napatikana hapa. Ukihitaji keki unaweza ukanitafuta mimi nikaja nikafanya tukakutengenezea keki hapa kwa Shebi Dunga.
Acha namba za Shebi Dunga hapa tutapita.
Namba za Shebi Dunga 0654 59 71 06. Hiyo ndio namba ya nini ya Shebi Dunga. Yeye ukimpigia muda wowote unampata, unatengenezwa keki yako ya harusi, keki ya birthday, keki ya kuomba msamaha, keki ya kumpongeza mtoto wako, congratulations kwa mtoto wako, labda shule kana graduate anafanya nini, wana chuo, karibuni sana.
Kwa hiyo hata keki mkishinda kuna keki itatokea hapa.
Mimi tukishinda hapa kuna keki lazima nitapeleka kwa mtu atakayefunga goli. Mpanzu lazima apate keki na inaandikwa kabisa.
Keki ya Mpanzu.
Keki ya Mpanzu lazima iende Bunju, iende nani Mbweni.
Mo Simba Arena.
Niipeleke. Lazima nipeleke Mo Simba Arena.
Okay, shukrani.
Asante sana.